Kumtegemea Mwokozi, kubali neno lake nina raha. Tuimbe kumtegemea Mwokozi, kukubali neno lake nina raha. Tuimbe Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. O Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Tusifu Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona. O Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Tusifu Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. O Yesu, Yesu yu thamani,
Ahadi zake kweli.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, ukuamini damu yake.
Imeoshwa kamili.
Tuimbe kumtegemea Mwokozi,
Kabisa.
ukuamini damu yake imeoshwa kamili. Tusifu Yesu, Yesu na mwamini, ona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake. Tusifu Yesu, Yesu na mwamini, ona thabiti.
Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Kumtegemea Mwokozi tamu kabisa, kwake daima napata
uzima na amani.
Uimba kumtegemea Mwokozi kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Tuimbe Yesu, Yesu na mwamini, ona thabiti. O Yesu, Yesu yu thamani,
Ahadi zake kweli.
Tusifu Yesu, Yesu na mwamini, ona thabiti. Yesu, yu thamani, ahadi Tuimbe Yesu, Yesu na mwamini, ona thabiti.
Yesu zake kweli.
Yesu yu
Ahadi zake kweli.
Unafurahi kwa sababu kutegemea pendwa na rafiki na midawa. Unafurahi kwa sababu kutegemea pendwa na rafiki uwe na mida. Tusifu Yesu, Yesu na mwamini, thabiti.
Nimemwona Yesu, Yesu ahadi zake kweli.
Yu thamani, Tuimbe Yesu, Yesu na mwamini, ona thabiti.
Yesu,
Yesu yu thamani, ahadi zake.
kweli.
Tuimbe Yesu, Yesu na mwamini,
Nimemwona thabiti.
Oh Yesu, Yesu yu thamani,
Ahadi zake kweli.
Unafurahi kwa sababu kutegemea pendwa na rafiki na midawa. Unafurahi kwa sababu kutegemea Yesu mpendwa na rafiki we na midawa. Unafurahi kwa sababu kutegemea Yesu na rafiki we na midawa. Tuimbe Yesu, Yesu na mwamini,
Nimemwona thabiti.
Oh Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake. Tusifu Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Oh Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake. Tuimbe Yesu, Yesu na mwamini,
Nimemwona thabiti.
Oh Yesu,
Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Oh, watu wa Mungu wamepata, oh, watamilikiwa Milele hata milele. O, watu wa Mungu wamepata. O, watamiliki, watamiliki kwa milele, milele hata milele. O, watu wa Mungu wamepata. O, watamiliki, watamiliki kwa milele, milele. Watamiliki milele, watamiliki milele. Oh, watamiliki milele, watamiliki milele. Oh, wataimba milele, watamrukia milele, watamchezea milele, watamwimbia milele. Oh, watu wa Mungu wamepata. Oh, watamiliki, watamiliki kwa milele, milele hata milele. Oh, watu wa Mungu wamepata. Oh, watamiliki, watamiliki kwa milele, milele. Oh, ni haleluya milele. Oh, ni haleluya milele. Oh, watamwimbia milele, watamwimbia milele. Amani yao milele, amani yao milele, kupona kwao milele, kupona kwao milele. Oh, ni haleluya milele, ni haleluya milele, ni haleluya milele. Oh, ni haleluya milele. Haleluya, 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 haleluya kwa Yesu. Ni haleluya milele. Oh, ni haleluya milele. Kupona kwao milele, kupona kwao milele. Oh, amani yao milele. Oh, amani yao milele. Oh, amani yao milele. Uzima wao milele. Oh, kupona kwao milele hata milele. Kupona kwao milele. Oh, kupona kwao milele hata milele. Kupona kwao milele. Oh, kupona kwao milele. Oh, kupona kwao milele. Mungu wa mwanzilishi atubariki sana ndugu zangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, hii ni siku ya Alhamisi, ni siku ya maombi.
My beloved brethren, today is a Thursday, a day of prayers.
Tumetoka kule majumbani, lengo ni kuja kusikiliza neno la Mungu.
We've come from home so that we can listen to the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana, na kuombea kila shida mbalimbali.
Amen. And pray for every kind of problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni furaha kubwa kuona Mungu amekujalia umefika kanisani, ameondoa kila kikwazo barabarani
So it's great joy to see God has enabled us to come to church. He has taken all hindrances from the road so that you do not miss out to come here.
ili usikose kufika, maana kuna vizuizi vingi
Because there are so many obstacles that could have stopped you
ambavyo vinaweza kuzuia usiingie hapa ndani ya kanisa.
so that you do not come in here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa kuwa Mungu anatupenda, anaondoa kila kizuizi.
But because God loves you, He takes away all hindrances so that you can reach here in church and listen to the word of God.
Lengo ufike hapa kanisani uje usikilize neno la Mungu. Mungu ameshaweka tayari neno ndani ya mtumishi wake.
God has already prepared the word in the servant of God.
Kwa hivyo na tutulie, tunyamaze, maana yeye yuko tayari kunena na kila mtu ambaye ameingia hapa ndani.
So let's be settled. Let's be quiet because He's ready to speak to everyone that has come in here.
Kila mtu atulie na kusikiliza na kupokea na kuweka ndani ya moyo wake.
Let everyone settle and listen and receive and put it in their hearts.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo utulivu ni haki yetu,
So settlement is our right
makusudi tupate kusikiliza mtu wa Mungu
so that we can listen to the man of God
kwa sababu ya siku ya maombi.
because it's a day of prayers.
Karibu sana mtu wa Mungu, unene nasi.
Welcome, man of God. You speak to us.
Huu ni wakati wako, utuambie yale Mungu wa mwanzilishi atakaokujalia nayo jioni ya leo.
This is your time. You tell us what God of our founder will give you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana. Amen.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you all in the name of our Lord Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Tunamrejeshea tena Mungu wetu
We give God the gratitude
kwa kutupa nafasi jioni ya leo
for giving us a chance this evening.
baada ya kutulinda tangu jana.
He has secured us since yesterday.
Ametupa usiku mwema,
We've had a good night.
kutuamsha salama,
We've woken up safely.
ametuleta tena pamoja.
And He has brought us together.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo tuko safarini hivyo.
We are now sojourning.
Tuko safarini, tunasafiri.
We are sojourning, traveling.
Kesho yako mwanadamu yategemea leo.
Your tomorrow is dependent on today.
Kesho yako mwanadamu inategemea leo, unapanda nini, unafanya nini?
Your tomorrow depends on what you're doing today.
Ni yapi unayoyaamini moyoni?
What do you believe in your heart?
Ni yapi unayoyapokea leo moyoni?
What are you receiving in your heart?
Hiyo ndio kesho yako.
Now that's your future.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho yako inategemea leo mwanadamu.
Your future is dependent on your today.
Unaamini nini?
What are you believing?
Na unapokea nini?
And what are you receiving?
Na unatenda nini?
And what are you doing?
Maana apandacho mtu ndicho avunacho.
Because whatever one sows, then that's what they reap.
Yatakayotokea kesho maishani mwako
What will happen in future in your life, it depends on your faith today.
tegemea imani yako leo. Watembea waona mabaya tu,
You are walking and seeing evil.
waona mimi nitaachwa na mume, labda mume huyu sitawezana naye.
You feel that you'll be left by your husband, that you'll not be able to be with him.
Hayo ndio yatatokezea kesho.
Now that's what will happen in future.
Waona kuachwa, hayo ndio yatatokezea kesho.
You see that you'll be left, and that's what will happen in the future.
Imani yako.
That's your faith.
Na unatembea waona Mungu ataniokoa,
And you're walking while knowing that God will save you.
Mungu wao atanipa mema,
God of our founder will give you the safety.
hakuniita kupotea.
He didn't call me to perdition.
Hayo ndio yatakuwa kesho.
And then that's what will happen in future.
Kesho yako ni leo, unategemea.
Your future is dependent on today.
Waona nini?
What are you seeing?
Unaamini nini?
What are you believing?
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo mbarikiwe sana ambao mmechagua jioni ya leo muhimu kwenu.
So be blessed, you who has chosen this evening to be important.
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana tena sana.
May God of our founder bless you so much.
Mlio hapa, mlio nje kote.
You are here and online.
Wengi wanangoja Jumapili, maana najua kuna maombi, ndio utaona unasikizwa na wengi.
So many are waiting for Sunday because we have prayers.
Lakini ibada za mafundisho tuna ni wachache, ni wachache.
But during the teachings, there are very few people.
Na mafundisho ndio muhimu.
And teachings are very important.
Jumapili kuna mengi kweli, lakini wengi wanangoja kule yale maombi tu.
On Sunday, we have so many things, and people are waiting for the prayers.
Pendeni mafundisho.
You should love the teachings.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunarudia kusema kesho yako yategemea leo.
I repeat saying your future is dependent on today.
Unavyokaa na majirani
How you stay with your neighbors,
yategemea kesho yako pia itakuwa hivyo.
it depends on how your future will be.
Naishi na majirani kwa amani,
Are you living in peace with the neighbors?
hivyo hata wanao kesho
And even tomorrow,
watakuja kaa na amani na majirani.
they are going to have peace with their neighbors.
Utaona majirani wanasema watoto wa huyu mzee, japo hayuko mama huyu, japo mzee huyu hayuko,
You'll see neighbors saying the children of this elder, even though the parents aren't here,
lakini alikaa na watu kwa amani.
but they stayed with people in peace, and even their children, hallelujah.
Hivyo hata watoto wako nao, haleluya, hata wajapokosea, lakini kwa heshima yako,
Even though they're wrong, but by your honor,
kwa jinsi umekaa na watu kwa amani, nasema mwana wa huyu jirani hapana.
on how you've stayed in peace with people, then they'll live in peace with you.
Hata kama amekosa kweli, lakini hapana.
Even though they have wronged, but they'll stay in peace.
Baba yake, mama yake,
And the father and the mother
wazazi wake walikaa na watu kwa amani.
and their parents stayed with people in peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio staa hiyo, msiivunje hiyo staa hiyo.
So let's not take away that goodness.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuwa mwana,
You can be a child,
staha ya wazazi imekufunika, lakini unaivunja kwa mwenendo wako, kwa matamshi yako, kwa maisha yako.
and the blessedness of your parents has covered you, but you're breaking it because of your utterances,
Tafanya mioyo ya watu ifike mahali ichoke, iseme
and people's heart will get to a point and get tired.
ni kweli, lakini hapana, mwana huyo amezidi,
It's true, but this child is too much, and this child is too much.
na mwana huyo amezidi. Uone hata utagonga kwa mtu hodi, ni nani huyo?
You'll see no one is knocking at the door. Then who is there?
Ni mwana wa Rimba.
Saa hii hatufungui mlango.
I'm Rimba's child. Okay, no, we are not opening the door right now.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio tuko humu.
That's why we are here.
Huko nje wakiona mtu ametoka headquarter, ni ndugu ni dada, anaitwa pastor.
If they see a brother from, or a sister from the headquarters, they are called pastors.
Anakukaribisha kwa heshima.
And you are welcomed with honor.
Mtu akitoka hapa headquarter hapa, ukienda huko nje, umevuka mpaka, umeenda wapi, unaheshimiwa.
If someone comes from the headquarters here, you've crossed the border, you are really honored.
Hata huyu pastor wanasema pastor karibu.
You're not a pastor, but you're told, "Pastor, welcome."
Lakini tusiharibu heshima hiyo.
But let not destroy the honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa mwenendo isiyofaa.
With ways that are not good.
Maana mnaweza kuiharibu, kesho uone wagonga huko nje miji ya watu, uone ukaribishi.
You can destroy it and you'll never be welcomed in other people's homes.
Na sisi leo tumefunikwa tukiwa hapa, tukitoka huko nje tunapewa heshima kubwa.
And today we've been covered when you're right here. Once we leave here, we are given great honor.
Ndio nakwambia hata asiye pastor anaitwa pastor.
That's why I tell you, whoever is not a pastor, they are called pastors.
Waona mimi Pastor History na Pastor Muruli, nawaambia wale si mapasta, ni wandugu.
We have Pastor Isdori, Pastor Muruli, and I told them they are not pastors.
Oh, maana wanatambua
Okay. Because they recognize
watu wana njaa, hata kuja kukaa hapa tu ndio utaona mkutano ukiisha mpaka ufanye kusema endeni nyumbani, endeni nyumbani.
those who are hungry, they just come and stay here. That's you see after the crusade, you have to tell them to just go home.
Mna waume wanawangoja, mna wazazi wanawangoja.
You have your husbands waiting for you, and your parents are waiting for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawatarajii waone mwenye anatoka hapa awe na misemo ya kukwaza mwingine au matamshi ya kukwaza mwingine.
They do not expect to see anyone from here. They have utterances that are offensive or some speakings that are not good.
Ndio heshima hiyo na mwavuli huo tusiharibu.
So that honor and that umbrella, let's not destroy it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mmoja alitoka hapa headquarter,
So one came from right here at the headquarters,
akawa na shughuli zake, ameenda mpaka huko mipaka ya huko kuvuka nchi nyingine,
and he had some cares and he went to right the border, and he had been taken.
akawa ametekewa. Jioni imefika.
And it was now evening.
Haya, akaingia kwa kanisa la Miracle Revival.
So he went to a Miracle Revival Church, and there was a pastor in there.
Kuna pastor hapa. Wewe ni mwana wa nani?
Oh, whose child are you?
Ni mwana wa ndugu fulani kule Mariakani.
I'm a child from a brother in Mariakani.
Oh. Nilikuwa nina safari zangu huku kwa kikazi,
I have my travels where I go because of job, but I'm late.
lakini nimechelewa. Kumekuwa jioni, nikaona nitembee hapa kama naweza kupata pa kulala.
It's evening and I thought of coming here because I'll get a place to sleep.
Mwana wa fulani hapo headquarter.
Someone's child from the headquarters.
Karibu, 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 karibu.
Welcome so much.
Ni mwana wa ndugu fulani hapa.
And he's a child of a brother here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, pastor anamwangalia, anakaa na wandugu, anaanza kuwasalimia, wamekula, wameshiba.
So pastor was looking at him. He's greeting the brothers.
Kule kwetu hata msifikirie kuna kuokoka.
Or back home. Don't think there's salvation.
Wengine wako hivi, wengine wanakula peke yao, wengine ndio wanafaidika mno, wengine hawafaidiki mno.
Or there's someone like this. And some eat on their own. And others are benefiting more than others.
Pastor akasikiliza, akamwambia saa hii toka hapa.
So the pastor listened and told him, right now, leave this place.
Ni usiku kweli, lakini ondoka katafute pa kulala, si hapa.
It's night, but you have to go and look for a place to sleep.
Maana haya unayazungumza haya ni ya kututia dhambini sisi.
Because whatever you're speaking, they are making us get into sin.
Kama wewe huamini, sisi tunaamini Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kuokoa.
If you do not believe, we believe in the God of our founder, who is a God who saves.
Kumbe wewe mtu wa fitina na uchungu na uongo.
So you're one who is bitter, and then he chased him away.
Akamfukuza. Haleluya.
Hallelujah.
Akamfukuza, toka, toka, toka.
He chased him out.
Pastor wetu alikuja niambia hapa
And that's a pastor who came and told me
wakati wa Christmas, nilimfukuza mimi.
during the Christmas. I chased him away.
Nikamwambia ulifanya vizuri.
And I told him that you did well.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tuletea maneno ambayo sisi hatuna mawazo kwamba yako.
He's brought issues that we are not even aware of.
Ndio tuko chini ya mwavuli.
So that's why we are here, under the umbrella.
Wewe ukitoka huko nje, umetoka hapa kwa heshima ya mama mwanzilishi na baba missionary.
If you go out then you're from here, because of the honor of our founder father and our founder mother,
Uwe mwana wa nani, uwe mwana wa nani, uwe mke wa nani, lakini umetoka huku Mariakani,
whoever's child or wife you are and you come from Mariakani, Then you have great honor.
Na heshima kubwa sana. Usivunje heshima hiyo.
Do not break that honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Usivunje heshima hiyo.
Don't break the honor.
Amen.
Amen.
Kila mmoja atengeneze maisha yake na mwenendo wake.
Everyone to amend their manner of lives and their ways.
Tusomee Wagalatia 6.
Read for us Galatians chapter 6.
Maana Mungu anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Because God says what one sows is what they will reap.
Anasema tusomee hapo Wagalatia 6:7 uteremke hapo chini.
He says, read for us Galatians chapter 6, verse 7.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
But be not deceived. God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption. But he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nimekwambia kesho yako inategemea leo.
That's why I told you your future is dependent on your today.
Unatenda nini?
What are you doing and what are you believing?
Unaamini nini? Unapanda nini?
What are you sowing?
Haleluya.
Hallelujah.
Wema wa Mungu hauji tu kwa sababu
The goodness of God does not just come because you're in church.
uko kanisani. Tegemea unahubiriwa, unahubirika.
It depends. If you are preached to, do you receive?
Unaonywa, unaonyeka.
When you are warned and you're warnable?
Mahubiri yanahubiriwa, moyoni wasema ndio.
When the teachings are taught and you say yes in your heart,
Unajaliwa kuamini, unajaliwa kupokea.
you're enabled to believe. You're enabled to receive.
Hiyo ndio kesho yako.
Now that's your future.
Hata lile ambalo huna uwezo nalo, lakini madamu unaamini la Bwana Yesu, unaamini la Mungu, utakuta kesho nguvu za Mungu zinakuja zinakuokoa.
And what you do not have power of, but provided you're waiting upon the Lord Jesus, you're believing the word of God, you'll see your tomorrow, the power of God will come and save you.
Maana ishara zinafuatana na wale waamini.
Because signs follow them that believe.
Na kadri vile unajizoeza kutenda yasiyofaa
But if you learn to do things that are unworthy
na kuamini yasiyofaa
and believing things that are unworthy and receiving what's unworthy,
na kupokea yasiyofaa, ndio unayoyapokea na kuyaamini,
that's what you're receiving and believing.
basi kesho yako yatakayokuja kwako ni yasiyofaa.
Then the future will be full of unworthy things.
Yatakayokuja si mema.
Whatever will come is not good.
Jinsi unavyoamini yasiyofaa, unashinda kwa mazungumzo yasiyofaa, unashinda kwa maneno yasiyo na maana, ndio unayoyapokea.
How you are believing in unworthiness and you're staying in speakings that are not unworthy and things that are not important, that's what you receive.
Ndio ukiona ndugu anadidimia tu, mji wako anadidimia tu, ni mtu hana kwenda mbele.
So if you see a brother is sinking, they do not move forward.
Huyu ni mtu moyoni mwake anayoyaamini na anayoshinda nayo ni maneno yasiyofaa, yasiyofanya Mungu afanye kazi na yeye.
This is a brother in their heart. Whatever he believes and whatever he stays with are things that are unworthy, that does not make God work with him.
Haleluya! Ndio utaona matokeo yake.
Hallelujah. That's why you'll see
Utaona ni ndugu kweli kanisani, lakini hana mafuta, hana dalili za wokovu.
it's a brother in church, but they do not have the anointing. They do not have the signs of salvation.
Ule wema na baraka za Mungu haziko kwake.
The goodness and blessedness of God is not in them.
Maendeleo yale ya Mungu mwanzilishi utayaona kwake.
All the prosperity of God of our founder is not in them.
Ni maisha ya magumu magumu.
The difficult life.
Huyu mtu, matokeo haya ni ishara kuonyesha
Then this person, his solutions,
haamini la Mungu.
whatever he sees does not mean he doesn't believe in God.
Ni mtu akaaye kwa maneno
He's one who stays in words
yasiyomfanya Mungu afanye kazi na mtu.
that makes God not work with them.
Manunguniko, akihubiriwa hapokei.
Murmuring. When they are preached to, they do not receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Akionywa haonyeki.
When they are warned, they do not receive warnings.
Ni mtu ashindaye vikao visivyo na maana.
Is one who stays in places that are not important.
Yasiyo na maana ndiyo furaha yake.
Whatever is not important is what is good to them.
Ndio utaona maishani mwake yanayomjia ni maneno yasiyo na maana.
That's why you'll see in their lives, whatever comes to them are things that are unworthy.
Hata utashangaa na ndugu huyu, watu wanabarikiwa, watu wanaenda mbele na anazeeka hivyo, maana ni Ni mtu asiyekaa kwa maneno ya kuokoa.
And you'll be surprised with this brother. People are being blessed and moving forward, and they are waxing old because There are people who do not stay in words that save.
Anayoyapokea na kuyaamini
Whatever they receive and believe
si ya kumfaa.
are not important.
Haleluya.
Hallelujah.
Si ya kumfaa.
They're not important.
Ndio utaona yeye na nyumba yake
That's why you'll see him and his house.
ni watu wa maisha magumu magumu.
They are people with difficult lives.
Yale mafuta ile ya Yesu Kristo na Mungu wa mwanzilishi hayaonekani kwake,
The ointment of Jesus Christ and God of our founder are not seen in them
maana anashinda kwa maneno yasiyofaa,
because they are staying in things that are not worthy,
kwa vikao vya maneno yasiyo ya maana,
in counsels of things that are not right.
apandayo si mema.
Whatever they saw is not good.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndivyo Mungu anavyosema hivi.
That's what God says.
Ukisoma Zaburi 1,
If you read Psalms chapter 1.
ndio muwe humu muaminio.
So you should be here, people who believe.
Ndio mimi nikajaliwa kuamini humu.
That's why I was enabled to believe.
Hata kutokuamini kunanifuata ni kitu sikitaki, kwa sababu ilikuwa ni laana.
And believing was following me. I do not want, but it was my condition.
Tena pewa kutokuamini ya missionary anavyoonya watu, lakini najuta kule moyoni, maana ni kitu sikitaki.
And not believing what missionary wants people. But there are things that I do not want.
Maneno yake napewa kuamini ya Mungu, lakini ndani mwangu mna kutokufuraha na hayo maneno.
There are things that are coming from God. But in my heart, I'm not joyous with those words.
Ndio nikasema nitamfuata mimi.
Then that's when I said, I'll follow him.
Akaniambia, Rimba, si mimi unayenipinga.
And he told me, Rimba, you're not opposing me.
Na kweli ni kitu sikitaki,
And truly, it's something that I do not want.
kweli ni kitu sikitaki.
It's something that I do not want.
Kaniambia, rudi kwa babako na mamako.
And he told me to go back to my father and mother.
Kama hao hukuwaamini, hukuwapokea, maonyo yao kwako yalikuchukiza,
If you do not believe in them and you do not receive them, their warnings and you hated them.
mimi nitaonya, utanipokeaje?
And how will you receive me?
Haleluya!
Hallelujah.
Utaweza kunipokea mimi?
You'll not be enabled to receive me.
Kaniambia, rudi kwa baba na mama.
And he told me, you go back to your father and mother.
Si kwamba hata hawako duniani uende kaburini kwao.
It's not like you go to their grave because they are not on earth.
Hapa moyoni urudi hapa, utengeneze jinsi maisha ulivyoishi na wazazi wako,
In your heart, you should amend the lives you lived with your parents.
maana huo ndio mwanzo wa mwanadamu, ndio mwanzo wa mwanadamu.
Because that's the beginning of man. It's the beginning of man.
Kesho ya mwanadamu ategemea jinsi alivyoishi na wazazi,
Your future depends on how you lived with your parents.
heri yake, maisha yake yote ya duniani hapa.
Your blessedness. All your life.
Ndio tuko humu kutengeneza mapito yetu.
That's why we are here, to amend our ways.
Kama hukuishi vyema, haya rudi polepole utengeneze jambo hili
If you did not live well, now you should return and amend
ili uanze mwanzo mpya kwa Mungu.
so that you can begin a new life in God.
Ndio mimi nikajaliwa kutengeneza, kajaliwa kutengeneza, kajaliwa kutengeneza.
That's how I was enabled to amend. I was enabled to amend and enabled to amend.
Maana kutaka nataka, lakini siwezi.
I really wanted, but I was not able to.
Na Paulo alisema, ikiwa lile baya nitakalo silotaka kutenda silifanyi, lakini lile jema nisilolipenda ndio nilitendalo.
And Paul said, if whatever I do not want to do, I do not do it. But the good is what I do.
Si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani.
It's not me. It's the sin that dwells in me.
Nikawaambia jana hapa,
That's why I told you yesterday,
undugu mzuri mwenyewe, lakini anafanya yasiyofaa.
you are a very good brother, but you're doing things that are not worthy.
Huyu mtu uliamini nini?
What did you believe?
Ulidharau nani?
Whom did you despise?
Uliamini nini?
What did you believe?
Nikawaambia kuna tabia pande hizi za bara,
That's why I told you we have a habit on this side.
watu kuapishwa kwa shetani.
People taking an oath to the devil.
Metahiriwa, yeyote apitaye ni mwanamke.
And whoever comes before you,
Ndio utaona wandugu wako humo wanasumbuka humo,
that's why you see brothers being disturbed here.
wako haraka kuungama, yeye ndio hivyo kabisa, lakini kesho amefanya hivyo tena.
They are ready to confess that that's it is, but tomorrow they do the same thing.
Rudi ukae chini.
Now you should return.
Utumwa huu unatoka wapi?
Where is this slavery coming from?
Ulihukumu nani?
Whom did you judge?
Ulidharau nani?
Whom did you despise?
Uliapa nini kwa kinywa chako?
What did you take as an oath with your mouth?
Haleluya! Na ni viapo walilishwa huku huku,
Hallelujah. And those are things that are happening on this side.
tabia hizo ziko huku juu.
These habits are in up country.
Tuna ni wandugu wazuri, wana bidii, kazi tu, bidii, lakini hiyo kukaa na mke wa mtu hawawezi,
And they're very good brothers and very hardworking. But they cannot stay with somebody else's wife.
kushinda na mwana wa mtu hawawezi.
Staying with somebody's child, they cannot do that.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni nini hii?
Then what's all this?
Oh, waliapishwa hao watu.
They took an oath.
Ukitaka kufunguliwa mpaka urudi sasa hapa, urudi hapa,
If you're set free, it's until you return
ukivunje hiki kiapo hiki.
and you break this oath.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakukubali mimi kweli, mimi
You accept that.
niliapishwa kwa shetani.
I was made to take an oath to the devil.
Na ufanye kwa bidii kutaka kutoka pale, maana ni mtego shetani aliuweka kunasa watu.
And you are diligent so that you get out from that. Because that's a setup that the devil put in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Uchukie, utamani siku zingeregeshwa nyuma, iwe ni leo.
You hate it. And you desire for the days to have been rewinded.
Usingekubali kiapo kile, usingekubali kiapo kile.
Then you could not have accepted the oath. You couldn't have accepted that oath.
Utamani kuwa huru, kutenda haki.
And you desire to be free, to do what's right.
Yesu uwezo huo anao, maana alikuja kukomboa mwanadamu kutoka utumwa wa shetani, kutoka utumwa wa Ibilisi,
And Jesus has the power because he came to save man from the slavery of the devil, from slavery of the demons,
tufananishwe na yeye.
so that we can be likened to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Tufananishwe na yeye, awe ndugu mkubwa, sisi tuwe wadogo.
So that we are likened to him, so that he is greater and we are smaller.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio laana hiyo mpaka mtu ukusudie.
So for that curse, you have to be determined.
Ndio wengi ni watumwa, wengi ni watumwa,
That's why so many are slaves of that sin.
wengi ni watumwa.
So many are slaves.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunaona watu wameungama laana za kwa wazazi wao, lakini bado ni watumwa hivyo.
You'll see people have confessed the sins from the curse.
Kiapo, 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 kiapo.
That's an oath.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee
Read for us.
hapo Zaburi 1, anza mstari wa kwanza uendelee huko mbele.
Psalms chapter 1 from verse 1 onwards.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper.
Ndugu huyu hana maendeleo.
When this brother has no prosperity, people are prospering, but they are not.
Watu wanaendelea, yeye hana maendeleo. Huyu mtu anashinda wapi huyu?
Where does this person stay all day?
Huwa anasimama kwa vikao gani huyu?
Which councils is he involved in?
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema anaheri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
He says, blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly.
Huyu ni mtu ashindaye kwa mashauri ya watu wasio haki, wanaonung'unika kanisa, wanaonung'unika maongozi,
This is a person who stays in the counsels of people that are unworthy. They talk about the church and they go against the leadership
wanaochukia maonyo.
and people who hate warnings.
Huyo ni mtu huyu.
Then this person is in those counsels.
Haleluya.
Hallelujah.
Yale ya Mungu ya kumuinua hapewi kuyapenda.
The godly things, he doesn't love them.
Ile sheria ya Mungu inayofundishwa ya kuweza kumuinua maishani, hata Mungu afanye kazi na yeye, hana furaha nayo.
The law of God that is taught to enable them and uplift them in their lives and God to work in them, he is not rejoicing in it.
Sasa ndugu anazeeka, lakini yuko mkavu mkavu.
This is a brother getting old.
Na ndugu humu aweza kuwa tumekituka pale na mzee Zia, aweza pita hapa hata salamu hana.
We have brothers here. I can stay there with the elders here and they don't even say praise God.
Yaani watu wa zamani ambao hata hao ndo wangekuwa mapasta humu wakafundisha watu, wako humu humu humu.
And these are people who could have been pastors here. They're just right here.
Naulizana na mzee Zia, ndio hakutukuona?
And we ask, haven't they seen us?
Aweza pita na pale,
And they just pass.
mawazo yako yako mbali.
Their thoughts are very far away.
Hata ile Bwana asifiwe wazee, hata kama hutuoni tunastahili kuitwa wazee, basi amba tuwasalimie tuwa ndugu amba basi.
But just saying, praise God, elders, even though you'd see we do not deserve to be called elders, then greet us as brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama waona kanisa halina wazee tena, wameisha,
If you see the church has no elders,
lakini wewe waona ndio ungekuwa mzee, basi tusalimie.
but you feel that you don't see us as elders, then just greet us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na laenda mbele basi.
And he's still going forward and going forward.
Twaenda mbele. Haleluya.
Hallelujah.
Huyu ni mtu ukimwangalia ni mtu yuko humu kweli, anapiga makofi.
This is a brother, if you see,
Hakosi kila Jumapili wako humu.
they're just here, even on Sundays they're here.
Lakini watu wanaokosoa kila lifanywa wanakosoa.
But there are people who rectify everything.
Maongozi wanakosoa hapa hapa.
They rectify and correct the teachings.
Ni shetani anakudanganya.
It's the devil that is deceiving them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya basi uwe na baraka kuzidi hao wengine.
Okay, you should be blessed more than others.
Kama waona sisi hatufai
If you feel that you are not important,
na wewe waenda haki, waenda kwa njia za haki, basi mbona huna mafuta kuliko sisi tusio na haki?
and then you're going in the rightful way, and you're going in the laws of the rightful way. How comes you're not anointed more than us?
Haleluya.
Hallelujah.
Si ungejipima basi ndio mimi naonekana nina ujuzi sana na kujua mno.
Then you could have weighed yourself. Okay, it seems I know a lot.
Basi hawa ndugu naosema hawaendi sawa na wakosoa, mbona wanaonekana wanakuzidi kuliko mimi?
So if I'm correcting these brothers, how comes they are even more than I am?
Angao wakasema mimi niko wrong side, angao acha nirudi.
Then you'll just say I'm on the wrong side.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mpaka uwaze mtu, uwaze hata.
You have to really think about it.
Utaona ni mtu na familia yake ni watu wa namna hiyo hiyo tu, wapingaji wapingaji.
That's why you see the family is full of opposers and opposers.
Utaona ni nyumba yote watu wapingaji. Ni nini?
You see the whole house, they are all opposing.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana, msiwe hivyo.
No, you shouldn't be that way.
Ni watu wanastahili kuwa ndio watanga mbele.
And there are people who should be on the forefront.
Watu kama hao wakishinda na mwana wa mtu hawana na mafundisho ya kumuokoa, wana mafundisho ya kumfanya aende kando na huyo Mungu.
People like that, if they stay with people, they have things that do not save. They have teachings that make them go contrary.
Ukishinda na watu kama hawa, ukiondoka hapo nao kuokoka hakumo tena.
If you stay with these people, when you live there, then you do not have salvation with you.
Yeyote aliye rafiki na miji kama hii
Everyone who is friendly with such people, then there's no salvation.
hana kuokoka. Ndio muiangalie.
So you should look at this.
Ni mama mwenzako, utaona akija tayari ameanza kulaumu wengine. Wajua hata mwingine hajaokoka na mwingine naye hajaokoka.
It's a fellow woman, and you say, and then we have someone who is not saved,
Je, mtu kukaa hivi ni kuokoka huko kweli?
and people say like this, is this salvation really?
Huwa mtu anashika mafundisho na kumbe ni chai tu anatafuta umpikie ya maziwa,
If people have not upheld the teaching, and it's a way that they're looking for you to prepare tea for them,
lakini anaanza mazungumzo yasiyo ya kuokoa,
but they have talks that are not saving,
kulaumu wengine na kusengenya wengine.
blaming and ill speaking about people.
Mwambie dada yeye karibu, lakini hayo yawache hayo.
Tell them, sister, welcome, but leave all that.
Haya, umekuja unasemaje? Ah, nimekutembelea tu.
Oh, I've just visited you.
Haya Mariamu, bandika chai huyu aje Tena uchukue mkate ule mnono mpakie siagi umpe.
Oh, Mary, prepare some tea and bring it here. And you take the bread and apply some butter and give it to her.
Lakini usishiriki mazungumzo yake.
But you should not partake in those talks.
Wako namna hii.
We have people who are like that.
Nilikuwa nikawaona mimi pale kwetu.
I used to see them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama anawaambia a.
My wife tells me, them no.
Unasema wengine hawajaokoka, ulimshuhudia wewe?
You see, other people are not saved. Did you testify to them?
Haya, achana na kusema maneno wengine.
Now you should not say that.
Mnasemaje? Ah, wajua.
What are you saying?
Oh, haya basi.
Okay, it's okay.
Kesho utamwona rafiki huo hana tena.
And you'll see that friendship will no longer be there tomorrow.
Mbona rafiki haji tena hapa? Asema
How comes your friend is not coming?
toka siku ile tulipinga mambo yake hajakuja tena. Waambie oh.
From that day we opposed his things, she didn't come back again.
Haleluya.
Hallelujah.
Anataka akushirikishe fitina zake na chuki zake na kutokuamini kwake, ili wewe nawe uhesabiwe dhambi.
They want you to partake her or his discord and their hatred and they're not believing, so that you can also be counted as sin and God to forsake you.
Mungu akuache. Hata umeketishwa mahali kwenye mto utolewe hapo pakauke,
And you're taken out from a good place.
alafu ushangae, na nilikuwa nikaona baraka zimeenda wapi?
And you'll be surprised you're blessed. Where have they gone to?
Maana ulipokea maneno yasiyofaa, maneno ya fitina.
Because you received things that were unworthy and things that were of discord.
Hata Mungu alikuwa amekuketisha mahali pa mema, uone panakauka huu.
And God had put you in goodness, and you see it all goes away.
Angana baraka zimeenda wapi?
And you'll ask yourself, where have the blessings gone?
Na uzima umeenda wapi?
And where has the life gone to?
Kumbe umeacha la Mungu.
It's because you've forsaken the word of God.
Umeacha kumfuata yeye aokoaye, Yesu Kristo mwana wa Mungu
You've forsaken to follow him who saves, Jesus Christ, the Son of God,
ambaye ndiye nuru.
who is the light.
Ilikuwa tukawakataa pale kwetu.
We used to deny them there.
Tangu tuna nyumba ya ile tunaita Imani House.
From when we had our house that we call it the Imani House.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio muwe humu macho, msishiriki maneno kama hayo.
So you should be watchful. You should not partake in such issues.
Mtaondolewa katika makao mliopandwa na Mungu wa baba mwanzilishi.
You'll be taken out of the fortress of the God of our founder.
Mshangae na baraka zangu zimeenda wapi, na biashara yangu inakuwa ngumu kwa nini?
And you'll be wondering where your blessings have gone to. How comes my business is becoming so difficult?
Maana umepokea maneno ya fitina,
Because you've received discord.
umeacha la Mungu, umeiacha sheria ya Mungu, umemwacha yeye apandaye watu kando kando ya vijito vya maji.
You've left the word of God. You've forsaken the law of God. You've left him who plants you on the riverside so that your fruits, they come in his season.
Ndio matunda yako hayaji kwa majira yake. Haleluya!
Hallelujah.
Utaona jani la miti yako linakauka,
You'll see your leaf withering
maana umeshiriki maneno ya fitina,
because you've partaken in things that are of discord.
umemwacha yeye aokoaye.
You've left him, he who saves.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kazi ya shetani, kutaka watu wakauke, wasiwe na amani, wasiwe na mema,
And that's the work of the devil. He wants people to wither, not to have peace, not to have goodness,
kuwapa kushiriki fitina na uongo.
and make them to partake in discord.
Haleluya!
Hallelujah.
Msifanye hivyo ili mudumu katika baraka, mudumu katika amani, mudumu kustawi katika kazi zenu na biashara zenu.
Don't do that so that you can endure in blessings, you endure in peace, you endure in going well in your works and your businesses.
Haleluya! Ziwe ndogo ziwe kubwa, msiwe wana mnaokaa vikao vya fitina, kwa maneno yasiyo na maana, kwa mashauri yasiyo ya kuokoa, ili Yesu Kristo aliye nuru, nuru yake izidi kuangaza katika njia zenu, katika biashara zenu, katika ndoa zenu, katika mashamba yenu, katika kila ufanyalo.
Hallelujah. Whether they are great or small, you should not stay in the counsels of discord and things that aren't important, counsels that do not save, so that Jesus Christ, who is the light, so that the light can shine in your ways, in your merchandise, in your marriages, in your farms, in everything that you do.
Ndivyo anavyosema pale.
And that's what he says.
Basi unapojaliwa kutoka vikao hivyo, hivyo ndivyo unafuata Bwana Yesu,
That's it. If you're enabled not to be in those counsels, that's when you're following Jesus,
yule aongozaye watu kwa mema.
the one who leads people to light.
Utaona majani yako hayakauki.
You'll see your leaves will not wither.
Ndio ukiona ndugu anastawi, dada anastawi katika shughuli zake, katika kazi zake, huyu mtu si bure.
So if you see a brother progressing or a sister is progressing in their matters and cares, in their works, then this person, it's not in vain.
Sheria ya Bwana ndiyo inampendeza huyu.
They follow the law of God.
Hakai vikao vya wafitina, vya manunguniko, vya kulaumu, maongozi.
They do not stay in discord, in murmuring, in blaming, or the teachings, or nowadays.
Oh, siku hizi vikao hivyo hayuko.
He's not in those councils.
Lake ni la Mungu ni lipi?
They just follow what is godly.
Akihubiriwa anahubirika, akionywa anaonyeka, anaamini la Kristo Yesu.
When they are preached, they receive. When they are warned, they receive the warning. They believe the words of Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kutafuta kujua kweli ndiyo ipi nifuate.
They seek what is the truth.
Anatoba moyoni mwake,
They have repentance in their hearts.
kila lisilo la haki hashirikiani nalo.
Everything that's unworthy, they do not partake in it.
Hata iwe ni dada gani aje kwake, akiona anamletea fitina, anamwambia hapo ulipofika achana nayo.
Even though whatever comes to them, if they just say at that point, just leave it all alone.
Kama ndugu yuko hivyo, dada yuko hivyo, haya wahubiri wako.
If a sister is that way, then the preachers are there.
Hata tukashinda kuwanena hatutawaokoa ndugu kama huyo, dada kama huyo.
If you speak against them, it will not save them.
Anakataa fitina, kataa kudharau wengine.
They do not, they refuse despising other people.
Maana Biblia inasema amdharau mwenzake anafanya dhambi, lakini amhurumiaye mnyonge ana heri.
Because one says that if you despise, then you're doing a sin. But whoever is sorrowful to the weak, then they are blessed.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio msiwe hivyo.
So you shouldn't be that way.
Mambo madogo madogo hayo ya kukaa vikao na manunguniko na
Very petty things in staying in the councils of murmuring, they'll make you go far away from God.
yanafanya uwe mbali na Mungu. Unaondolewa kwa vijito vya maji.
Then you are taken away from the rivers of water.
Utaona hata ulikuwa ukiona mwangaza pale kuna taa inazima, alafu tena waanza kutafuta wewe ni nini.
You'll see the light going out, and you used to see the light. And you'll now be seeking, what's all this?
Haleluya!
Hallelujah.
Hapana.
That's not it. Read for us
Tusomee hiyo Yohana 8:12. Ndio anasema Bwana wetu Yesu, yeye anifuataye mimi hatakaa gizani,
John chapter 8. That's why the Lord Jesus Christ says, whoever follows me will not stay in the council.
hatakaa gizani, atakaa nuruni.
They'll not stay in the darkness. They'll stay in the light.
Anifuataye mimi utamwona wapi?
Whoever follows me, where will you see him?
Neno lake.
In his word.
Unapojaliwa kuliamini na kulitenda, kuliamini na kulitenda, kuliamini na kulitenda, kuliamini, hivyo unafuata Bwana Yesu.
When you're enabled to believe it and doing the word. You believe in it and doing the word. Believing in it and being a doer of it. Believing in it, then you're following the Lord Jesus.
Na yeye anasema, anifuataye mimi hatakwenda gizani.
And he says, whoever follows me will not be in darkness.
Haongozi watu kwa giza yeye.
He doesn't lead people into darkness.
Yuko mbele Yesu, wewe uko nyuma,
When Jesus is ahead and you're behind,
hutaingia shimoni,
you'll not get into a hole.
utajikuta umefika kwa nuru huu,
Then you'll be in the light.
utajikuta umefika kwa baraka huu.
Then you'll see you've got to the blessings.
Unapomfuata yeye Yesu,
When you follow Jesus, there is no peace.
hakuna amani, utajikuta umefika kwa amani nyumbani mwako.
Then you find you are in peace.
Hata useme na mimi nami niwe na maisha haya, tukae na amani na ndugu na dada huyu, Mungu wa mwanzilishi yuko.
Then you say, even you, for me to have such kind of a life, to have a peace with my husband or my wife, then God of our founder is really there because you're following the Lord Jesus.
Maana ulimfuata Bwana Yesu, uliongozeka.
You are made to people that you shouldn't answer your husband this way, and people at home, they obey this way.
Watu nyumbani hawajibu mume hivi, na watu nyumbani wanatii hivi, na watu nyumbani Yesu alisema, enyi wake tini waume zenu hivi, na waume kae na wake zenu kwa akili hivi.
And people back home, Jesus said, ye wives, be submissive, and husbands, you should stay with your wives with understanding.
Unapojaliwa kuamini na kusema kweli, mimi pale sitendi haki, na uondoke uende utende lile ambalo ulikuwa ulifanyi, ambalo ndio kweli, na leo umeisikia na umefahamu sitendi haki nyumbani mwangu na mke wangu simtendei haki, na uondoke ukatende hivyo, umefuata Bwana Yesu.
When you're unable to believe, and you say that truly there, I'm not doing right, and you leave and go do what you didn't do, which is true. And today I've heard it, and I've known that I'm not doing right with my wife. I don't do right to her. And you go and be a doer. Then you're following the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona hata ule ugumu ulioko, kwa sababu umemfuata Yesu kutimiza neno lake,
If you see the difficulty that is there, because you're following and fulfilling the word of Jesus,
utaona hata pale palipo pagumu mlango umefanyika.
then you'll see a way out.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona kumefanyika mlango huu, mlango utaona umefanyika huu, maana yeye anaongoza watu kwa nuru.
You'll see a way out. A way out will be there because he leads people into the light.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama una fedheha gani, hata kama una maisha gani magumu, mfuate Bwana Yesu.
Even though you have any kind of shame, even though you have any difficult life, just follow the Lord Jesus.
Yeye alikuja duniani ili kuongoza watu kwa nuru, watoke gizani.
He came under the sun so that to lead people into the light, so that they get out from the dark.
Haleluya!
Hallelujah.
Wapate amani, wawe na baraka, wawe na uzima, tena wawe nao tele.
So that they get peace and they are blessed and they have life and they have it abundantly.
Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapona.
Is confess your faults one to another and pray for one another.
Uondoe aibu
And you take away the shame and you fulfill the word.
na utimize neno hilo hilo. Japo hubiriwa na uone umehukumika na jambo, uondoe neno mtu kama mimi na mtu kama mimi.
When you are preached and you see you're condemned with a matter, you take away someone like me
Oh. Uvue aibu.
and you take out the shame.
Kama Paulo alivyosema, mimi sionei haya Injili,
As Paul said that I'm not ashamed of the gospel because it's the power of God that brings salvation.
maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Sionei haya Injili.
I'm not ashamed of the gospel.
Utaona hata pale hapana uzima, kesho utaona uzima umeingia.
You see where there's no life, tomorrow you see life has come in.
Utasema utafanya kutafuta, na mimi nilikuwa nikisikia vita hapa roho maana ulimfuata yeye aliye nuru, aongozaye watu kwa uzima, na yeye ndiye uzima.
And you'll say you were feeling some pain here because you followed him, who is light and leads people to life. And he is life.
Huyo mwenyewe ni uzima, ni ufufuo.
He is life. And he's the resurrection.
Alifufuka pamoja nasi, yuko hai.
He resurrected together with us. He's alive.
Yesu Kristo yuko hai, hayuko kaburini tena, yuko hai.
Jesus Christ is alive. And he's alive. He's alive.
Na ukimfuata aliye hai atakuongoza kwa mema.
And you follow the one who is alive, and he'll lead you to goodness.
Yuko hai.
He is alive.
Haleluya.
Hallelujah.
Kifoni alitoka.
And he went out of death.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatafuta walio watakaomfuata ni akina ili watoke mautini.
And he's looking at those who will follow him so that they come out of death.
Hata kama uko kifoni,
Even though you're in death,
kifo cha biashara isiyoinuka,
the death of business that is never uplifted.
lakini umfuate yeye.
But you follow him,
Nakwambia toa zaka hivi, toa shukurani hivi, bariki wa ndugu hivi, ujaliwe kusikia sauti yake na kutenda sauti yake na kutenda sauti yake na kutimiza, utajikuta umefika kwa nuru ya baraka.
he'll tell you give this tithe and give thanksgiving, bless brothers in this way. Being able to listen to his voice and doing it. His voice and doing it. His voice and fulfilling it. Then you'll find yourself in the light of the Lord.
Hata useme wa ndugu, nashukuru, maana nilikuwa naona giza hili kwa kazi zangu, lakini nashukuru Mungu wa mwanzilishi, leo mimi naona mwangaza.
And you say, brothers, thank you. Because I used to see this darkness in my works. But I thank God of our founder. Today I'm seeing light.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ulimfuata yeye aliye nuru, Kristo Yesu mwana wa Mungu.
Because you follow Jesus Christ, who is the light.
Hukutoa kwa akili zako.
You didn't do by your own understanding.
Uwe ni uchache, lakini sawasawa na sauti ya Bwana.
It's little, but according to the voice of the Lord.
Naye anasema, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii kama inavyokuagiza, ndipo baraka hizi zitakufuata na kukujilia.
And he says, once you listen to the voice of your Lord God and obey as it commands you, that's when those blessings, they shall come upon you.
Barikiwa mashambani na mijini na chombo chako cha kukandia unga kitabarikiwa na mifugo yako.
And you'll be blessed in your farms and in your cities, and your vessel of kneading, it shall be blessed, and your cattle,
Yeye ndiye nuru.
he's the light.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Alikuja kuinua, si kushusha.
He came to uplift and not to abase, even though he knows how to abase.
Ijapo kushusha pia anajua hiyo. Ukiwa huko juu, endelea kusikia sauti yake.
When you're up there, just continue listening to his voice.
Kushusha anajua na kuinua anajua.
He can abase and he can uplift.
Kutajirisha anajua, tena kufukarisha anajua.
He can enrich. Again, he can impoverish.
Kwa hivyo hata kama una ufukara, wewe sikiza Yesu tu, mfuate yeye Bwana Yesu.
So even though you're poor, just listen to Jesus and follow him.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaweza kuamuru ufukara uje, anakuangalia.
He can bring poverty into you.
Je, utaendelea kumtii yeye?
And he's looking at you. Are you going to obey him?
Utaendelea kumfuata yeye?
Are you going to follow him?
Na ufukara wako huo uendelee kumfuata hivyo hivyo?
Together with your poverty, are you going to follow Jesus?
Ulikuwa na vingi uone vimeisha.
You had so much, but it's all gone.
Anakuangalia.
And he's looking at you.
Je, kwa vichache vyako utaendelea kuniamini mimi na uendelee kumfuata yeye pamoja na upungufu wako ule?
Together with your littleness, are you going to believe in me? And then you continue following him.
Mungu wa uendelee kumfuata yeye, utaona kesho amekuregesha kwa kufanikiwa.
God of, you follow him. You'll see tomorrow, he is taken into enrichment.
Hapotezi mtu Bwana Yesu.
He doesn't make one perish.
Tusomee hapo Yohana 8:12 tena.
Read for us John chapter 8, verse 12.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Then spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life.
Yeye anifuataye atakuwa na nuru ya uzima.
Whoever follows me, he shall have the light of life.
Hata kama unafedhea namna gani, umelemewa na tabu namna gani, lakini ujaliwe kufuata Yesu Kristo, yeye ni nuru.
Even though you have so much dismay, you've had a lot of problems, but being able to follow Jesus, he's the light.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe unaamini maneno ya babu zako
But you're believing in the words of your grandpas, that you're bewitched by your grandpas.
kwamba ulirogwa na babu zako. Amen.
Amen.
Naambiwa nyota yako ilichukuliwa na watu ikatupwa baharini.
You're told that your star was taken to the sea.
Hiyo si elimu ya Mungu hiyo.
Now that's not the knowledge of God.
Amen.
Amen.
Lete jogoo tuiregeshe nyota yako, jogoo la kuku lete.
That we are supposed to bring back your star.
Kumbe ni watu wana hamu ya kuku lakini watampataje?
So there are people who are looking for how to get the chicken.
Ni pasta kweli lakini ana hamu na jogoo la kuku.
He's a pastor, but they want to get the chicken.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa sababu wewe umeacha la Mungu hili, utaenda shika kweli jogoo useme namletea.
But because you've forsaken the word of God, then you'll go and look for a cock and bring.
Umeacha yeye aongozaye watu kwa mema ni Bwana Yesu.
You've forsaken Jesus, who is taking people into the light.
Ni heri uchukue jogoo lako hili ulilete umtolee Mungu zaka.
It's better you take this chicken and you come and bring tithes to the Lord.
Umetenda haki
You've done right.
kuliko umletee ndugu achinje, maana ndio nyota yako akuregeshee.
Other than bringing a brother so that they can slaughter and take back your star.
Aregeshee watu nyota zao zilizozima ni Bwana Yesu.
It's the Lord Jesus who brings back the stars that were put off.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja na taa lake aliumbwa nalo na Mungu.
Everyone has a lamp that was created by God.
Taa hilo uzima unapoacha la Mungu.
And that lamp goes up when you forsake the word of God.
Umwana lakini uanze kudharau baba na mama.
You're a child, but you despise your father and mother.
Hilo taa uzima bure.
So the lamp will go out.
Si kwamba ni mtu amelichukua akalitupa baharini.
It doesn't mean that someone has taken it.
Haliregeshwi na mtu aende baharini alilete,
For the one who says that it will be taken back from the sea, then you'll be told to confess your sin of abusing your parents.
ni urudi kwa Mungu utubu dhambi yako ya kutukana baba na mama. Ukae chini na mhubiri useme ile kweli, kutukana kwako wazazi na uovu wako, mhubiri akuombee kwa Mungu Yesu, Mungu akusamehe.
You should sit with the preacher and you say the truth, that you abused your parents and all things that you did. And the preacher will pray to the Lord God to forgive you.
Maana kinasema chuo, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana.
Because the Bible says, confess your faults one to another and pray for one another.
mpate kupona.
so that you can be healed.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana.
The fervent prayer of the
Haleluya!
Hallelujah.
Akiomba kwa bidii,
Once they pray diligently.
ndio ufunuo aliopewa baba missionary,
Now that's the revelation given to missionary.
na ndio la Mungu liko hapa ndani.
And that's the word of God.
Ukisoma Yakobo 5:16.
When you read James 5:16, hallelujah.
Haleluya! Ukafuata hilo neno hilo, uungame dhambi zako na kuacha, hata kama uko mbali na mema namna gani, hata kama kila ufanyalo halifanikiwi.
If you follow that word, you confess your faults and forsake, even though you're far away from goodness, even though whatever you do does not prosper, it doesn't mean that you're bewitched.
Si kwamba ulirogwa na watu, si babu yako alichukua nyota yako, ni dhambi zako.
It doesn't mean that your star was taken. It's your own sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Njoo kwa Yesu
Come to the Lord Jesus
utubie uovu wako.
and you repent your evilness.
Yesu alikuja kuokoa watu na dhambi zao, alimwaga damu kwa dhambi zako na zangu.
Jesus came to save people from their sin. He shed his blood because of our sins.
Haleluya!
Hallelujah.
Taa lilozima Yesu ataliwasha.
And the light was put out, but the Lord will shine it again.
Hata pale hakuna mema, mema yatakuja.
Even though there is no goodness, and goodness will come.
Maana kinasema pale, ukisoma Mithali 20:20,
Because it says in Proverbs 20:20,
anasema amlanie baba yake au mama yake.
whoever curseth the father or mother, read for us,
Tusomee hapa. Taa lake litazima katika giza kubwa. Buu!
his lamp will go out in obscure darkness.
Si babu ameliiba wala si mtu aliyeliiba akapeleka baharini.
It's not anyone who stole it and taken it to the sea.
Ukilani baba, ukitukana baba, amen, umuite mpumbavu.
If you curse your father, if you insult your father, amen, and call him stupid,
Hata kazi zake anakutuma kwenda kufanya kazi shambani, unasema mimi huo ni upuzi.
he's sending you to go and work, but you say it's stupidity.
Huko ndio kutukana mzazi huko.
Now that's cursing your parents.
Taa lako linazima bu.
Your lamp will go out.
Hata una elimu utaishikana kwamba huna elimu.
You are educated, but you live as if you're not.
Si kwamba kuna mchawi aliiba nyota yako akaipeleka baharini.
It doesn't mean it's a wizard who took away the star.
Ni taa lako lilizima ulipoacha kwenda kwa la Mungu yeye.
It's your lamp which went off when you did not follow the word of God.
Sasa ili uregeshewe mwangaza ni urudi kwa huyo Mungu katika Kristo Bwana wetu.
So that the light comes to you, you go back to Christ Jesus our Lord, and you confess your evil and the life that you lived in, and doing what's not right with your parents.
Uungame uovu wako huu, maisha yako ambayo umeishi nayo ya kifedhuli kwa baba na mama. Maana baba na mama waliandikiwa kuheshimiwa, hawadharauliwi.
Because parents were taught to be obeyed. They are not cursed.
Hata kama mnalala koo ya mti,
Even though they are sleeping under a tree.
haibadilishi kwamba huyu si baba wala si mama.
It doesn't change the fact that he's the father and the mother.
Wana haki ya kuheshimiwa.
They have the right to be obeyed.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wewe unatamani ningezaliwa mji ule na uzaliwe mji.
But you wish to be born in a certain home, but you're not born there.
Haya, na hukuzaliwa huko sasa. Mama ndiye huyu.
And this is your mother.
Hata kama alikuzaa nje,
Even though they gave birth to you outside
akaja kwa baba, sasa ameolewa na mume, si yule aliyekuzaa.
and then came to your father being married, not the one who begot you.
Ni uheshimu baba huyu na upende mama.
Now you have to honor this father and you love your mother.
Ukamwita mama ni mpenda wanaume, nao utaingizwa tamaa tele za kupenda wanaume.
If you say your mother loves men, and then you'll have a lot of lust of loving men.
Hata umeolewa utaona mume si kitu,
You are married, but you see your husband to be nothing
maana umehukumu mama.
because you've judged your mother.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Mama haotu kidole,
A mother is never pointed at.
baba haotu kidole.
You never point your father.
Hata kama mwana alikuzaa nje baba, ukaja kwa baba sasa,
Even though you're a child who was born outside marriage,
alikuwa kijana kwa huko ujanani akakuzaa, leo ikabidi uje kwa baba.
she was a young girl by then and begot you. And today you had to come to a foster father, and your father had got another wife.
Baba ameoa mke mwingine. Usichukie baba huyu, ndiye baba yako, ndio damu zako.
Don't hate that father. This is your father and this is your blood.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawaishi na mama, una mama wa kambo, muheshimu.
They do not stay with your mother. You have a foster mother, just honor her.
Huyu ndiye mama anakulea.
This is your mother that is bringing you up.
Na yule mama naye yule kama yuko muheshimu vivyo.
And if there's the foster mother, then you should honor her.
Lakini ukawachukia, uwaite hana akili.
But if you hate them and call them they have no understanding, hallelujah,
Haleluya. Ndio utapatwa na nguvu za laana zinakutawala.
you're going to have a force of a curse.
Si nyota yako ilipelekwa baharini,
It's not your star that was taken to the sea.
ni dhambi yako ya kudharau wazazi.
It's your sin of despising your parents.
Ndio Yesu alikuja, Bwana Yesu, kuokoa watu na dhambi zao.
That's why the Lord Jesus came to save people from their sin.
Hata kama ulifanya hayo, damu ya Yesu, damu ya Yesu ilimwagika kwa dhambi zetu.
Even though you did all that, the blood of Jesus, the blood of Jesus, it was shed because of our sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Damu ya Bwana Yesu ilimwagika msalabani, na akasema imekwisha kwa atakayeamini na kukubali.
The blood of Jesus, he said it's finished for whoever believes and accepts.
Yesu anafuta uovu wote,
Jesus remits all that. He remits all that.
anafuta Bwana Yesu.
Tusomee hapo Mithali 20:20.
Read for us Proverbs 20:20.
Amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Whoso curseth his father or his mother, his lamp shall be put out in obscure darkness.
Haleluya.
Hallelujah.
Amlaanie baba au mama, taa lake litazima katika giza kubwa.
Whoso curseth his father or mother, his lamp shall go out in obscure darkness.
Hata una elimu utaona unaishikana kwamba huna elimu.
You have knowledge, but you live as if you do not have.
Pale watu huingia wakahesabiwa haki, wewe utaingia hapo na makaratasi yako mazuri yenyewe.
Where people are justified, you'll go there with your certificates and you'll have some interviews,
Unafanya mahojiano na watu walio chini zako, wewe una makaratasi ya juu, lakini dhamiri za wale wakuu zinapewa kuona yule ambaye hata hana elimu kama wewe ndio anafaa kazi.
people who are under you. But the conscience of those bosses, they'll see the one who is lesser knowledgeable than you.
Alafu unaenda kwa wapiga ramli wanakuambia ulirogwa wapi?
Then you're being told that you're bewitched.
Rudi nyuma, ulidharau nani?
You should go back and see who you despised.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulimuona baba hana akili?
You saw your father has no understanding.
Kama mimi nilivyosema, baba hana akili, hajui kulea boma.
As I said, my father does not know how to keep the home.
Lakini kwa kuongozwa kwa Mungu huyu, leo nina akili ya kujua nikitembea tembea huko nje nione cha kufaa nyumbani na nina shilingi mfukoni, naona nimekichukua.
But by being led in this God, today I have the understanding of knowing if I go out here and I see something important at home and I have some money, then you see I take it.
Nimekichukua.
I take it.
Haleluya.
Hallelujah.
Zamani akili hiyo nilikuwa sina hiyo,
By then I didn't have that understanding.
kwa kuungama dhambi zangu, jinsi nilivyotukana baba.
But by confessing the way I cursed my father.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba nyota yangu ilikuwa imepelekwa baharini,
It doesn't mean my star had been taken to the sea.
ilizima
It was put out by cursing my parents.
kwa kudharau wazazi wangu. Anasema amlanie babake au mamake, taa lake litazima katika giza kuu.
He says, whoever curseth the father and mother, their lamp will go out in obscure darkness.
Nyota yako ilizima, taa ni taa ni taa.
Your lamp was put out.
Taa la mtu uzima.
Someone's lamp is put out.
Kila mmoja ana taa lake, aliundwa na nyota yake na taa yake alikuwa.
Everyone has his star or a lamp.
Utaona utaanza kabiashara kadogo, kanakuwa kakubwa.
When you start a small business, then it goes bigger.
Mtu mwenye heri kwa Mungu, kama Biblia inavyosema Waefeso 6:1-3, nasema enyi watoto tiini wazazi wenu, muheshimu baba na mama.
One who is blessed in God, as the Bible says, Ephesians 6, 1-3, it says, children, obey your parents, honor your father and mother.
Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
This is the first commandment with a promise, so that you're blessed and live long on earth.
Utaanza kabiashara kadogo uone limekuwa duka kubwa.
You start a small business, and then it will be greater.
Mtu ana heri.
Someone who is blessed.
Tuone ukisema hodi kwa milango ya kazi unaambiwa karibu.
When you say you knock, you get the jobs.
Hata una elimu kubwa unaambiwa karibu hapa.
You're not highly educated, but you're welcomed.
Mtu mwenye heri ambaye aliishi kwa wazazi akitumika kwa furaha.
One who is blessed, who stayed with the parents and working happily.
Haleluya.
Hallelujah.
Akifanya kazi shambani kwa furaha, akiosha masufuria kwa furaha.
And they do the work in the farm happy. When they wash the utensils, they have joy.
Amen.
Hallelujah.
Hakuona ni upumbavu.
They didn't see at stupidity.
Nyota yake itawaka, taa lake litawaka, taa lake litawaka.
And the star will shine. The lamp will shine. The lamp will shine.
Na Yesu ndiye nuru.
And Jesus is the light.
Sema ukinifuata mimi, so msikate tamaa hata kama una maisha gani ya fedha.
If you follow him, do not give up no matter what life you got.
Fuata Yesu Kristo.
You follow Jesus Christ.
Utengeneze maisha haya haya.
Amend your life,
Nuru itawaka.
and then the light will shine.
Ukimfuata yeye aliye nuru, Bwana Yesu, yeye ni ufufuo, yuko hai.
If you follow Jesus, who is the light, he is the resurrection, he's alive.
Giza litaondoka maishani.
And then darkness will go out of your life.
Giza litaondoka maishani.
Darkness will go out of your life.
Giza litaondoka maishani.
Darkness will go out of your life.
Maana yeye alikuja atutoe kwa giza.
Because he is not for us to stay in the darkness.
Alikuja atutoe kwa giza.
He came to take us out from the darkness for those who follow him.
Wanaomfuata yeye. Haleluya.
Hallelujah.
Na kufuata Bwana Yesu ni kuamini neno lake na kulitenda.
And following Jesus, believing in his word, and being a doer of it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tumshukuruni Mungu wa mwanzilishi sana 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 kwa kuinua baba missionary na kumpa ufunuo huu.
So let's thank God, God of our founder, so much for bringing missionary and giving him the revelation.
Ungekuwa wapi saa hii?
Where could we have been?
Mimi ningekuwa kaburini.
I could have been in the grave.
Ningekuwa kaburini kitambo, ningekuwa nimesahauliwa.
I could have been in the grave and forgotten.
Lakini kwa ufunuo huu na kwa kupenda na kuamini na kufuata, ndio leo kidogo tena bado naomba Mungu anisaidie.
But by this revelation, and loving and believing and following, so today, and I'm still praying for God to help me.
Ndio kuna mwangaza maishani kidogo.
I'm seeing some light in my life.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunapaswa kumshukuru Mungu sana kwa kutuinulia mtumishi wake mwanzilishi.
We ought to thank God for bringing up missionary
Tena sana, tena sana, tena sana.
and again and so much.
Ufunuo wa pekee wa kumtia akili watu waliooshwa akili na shetani.
A very peculiar revelation of people who are brainwashed.
Hata asiye kitu awe kitu, asiye kitu awe kitu, asiye na amani awe na amani, ndoa zilizovunjika ziwe na amani, ukijaliwa kufuata na kuongozeka na kukubali.
And someone who is nothing to be something. One who has no peace to have peace. Marriages that are broken to have peace. If you're unable to follow and be led.
Haleluya!
Hallelujah.
Inatupasa kumpa Mungu wetu shukurani sana.
We ought to thank our God so much.
Na Mungu hafanyi kazi na watu wenye nguvu nguvu.
And God doesn't work with people who have a lot of power.
Ndio tuko hapa kama wanyonge, kama tusiojua kitu
We are here who are weak and feeble and know nothing.
kitu, aenda mbele.
But we are moving forward.
Sisi ushinda hapa na mzee Zia hapa, tunasikia mengi yatokayo huko na huko na huko na huko.
And we stay here with Elder Zia. We hear so much that come from these sides.
Keti baba, keti. Alafu tunatafuta njia ya kuyatokezea.
And then we look for a way out.
Haleluya!
Hallelujah.
Alafu tunamuomba Mungu wetu.
Then we pray to God.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Tukishirikiana na mama yetu hapa.
As we have fellowship with our mother.
Alafu wewe wasema hakuna wazee, hakuna wazee.
Then you say we don't have elders.
Tuko akina Ndegwa tunashinda nao hapa, tuko kama ambaye tuko.
We are here. We stay with Elder Ndegwa here.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio juzi ushuhuda ulivuma huko,
So the other day we had testimonials on that side.
na niliwaambia sasa ushuhuda uendelee huko huko makanisani.
And we told them that testimonies should move on in churches.
Tumenyamaza, nilikuwa ni makusudi,
And I was quiet
maana niliona watu wameona hakuna Mungu tena.
because people saw that we do not have God anymore.
Sasa waende kote waonako kuna Mungu mpaka wafike mwisho.
So they have to go all places.
Sasa tunaamuka sasa.
Then we now come up.
Walihubiriwa nyota zilitupa baharini, zimeregeshwa, hazijarudi.
They were told that the stars have gone to the sea, but they're not back.
Rudini kwa Mungu wao mwanzilishi sasa.
You return to the God of our founder.
Haleluya!
Hallelujah.
Walitoa pesa, nyota hazijarudi.
They were given, you come back and return to the God of our founder.
Rudini kwa Mungu wao mwanzilishi. Yesu ndiye awashaye taa zilizozima kwa kuungama dhambi maovu yenu.
Jesus Christ is the one who puts, by confessing all your iniquities.
Ndio sasa tumetokea uwanjani sasa.
That's when now we've come up.
Haleluya!
Hallelujah.
Taa zilizima kwa kulani wazazi, hazikuenda baharini.
The lamps were put out because of cursing the parents. It didn't go to the sea.
Njooni kwa Bwana Yesu, ataregesha taa zenu.
Come to the Lord Jesus and he'll bring back your lamps.
Wewe tukienda kwa maombi,
So as we go to pray,
tuwaombeeni ndugu zetu walioleta barua zao.
let's pray for our brothers who have brought their prayer requests.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
God to fulfill their heart desires.
Haleluya!
Hallelujah.
Na tumuombeeni mama yetu Mary Juma,
And let's pray for our Mama Mary Juma.
amekuwa ICU, wamefika mwisho huko.
She has been in the ICU and they have come to an end.
Wamesema huyu sasa tunangoja kama mna Mungu wa ishara afanye yeye sasa.
They have said now, we are just waiting for the God of signs.
Wamemtoa huko.
They have taken her out.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamepiga simu watoto jioni, wakasema madaktari wamesema sisi tumefika mwisho.
The children have made a call. And the doctors have said, we've come to an end of it.
Sasa ninyi kama kuna muujiza haya ufanyike huko.
So if there's a miracle, let it be done.
Missionary baba yetu alikuwa akasema mimi sikati tamaa, mradi mtu anapumua bado tunaomba mpaka mwisho.
Missionary said, even though when one is still breathing, we are praying to the end.
Kwa mgonjwa sio kufa, iwapo mtu siku zake bado kuishi kuko.
Being sick doesn't mean you'll die. If someone's days are not yet, then there is life.
Ukiomba Yesu Kristo, tumsihi Mungu wetu wa mwanzilishi asamehe mama huyo.
Once you pray Jesus Christ and you beseech our God of our founder and forgive that mother,
Wanadamu huwaza mengi akanena mengi.
man think and say so much.
Tumsihi Mungu wetu, Mungu asamehe mama huyo.
Let's beseech our God. For God to forgive, the mother has really worked.
Amefanya kazi kanisa hili Voi, amependa Mungu, hata yuko huko anasema mtumishi, najenga kanisa huko Kisumu halijaisha.
In this church, in Voi Church, she's loved God. And she's right there. She said, servant of God, there is a church in Kisumu that's not yet built well.
Alikuwa anajenga kanisa kwa Kisumu.
A church in Kisumu.
Nawaambia wanangu aniletee pesa nijenge.
I'm telling my children, we come, we build.
Kwa kanisa bado roofing huko.
Until the church had a roofing.
Hata yuko hapo amelazwa, lakini anasema nasikitika niko hapa na kanisa halijaisha huko.
And she was admitted. But she says she's so sorrowful she's there and the church is not yet complete.
Sijui kama wahubiri na watuma wanaendeleza.
I don't know if the preachers that you sent are still going on with the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanawe amekuwa pale ofisini leo asubuhi.
And the child was in the office in the morning, called Manea.
Naitwa Manea. Hao nimekuwa nao tangu wako humu Voi.
I've been with them since they were in Voi.
Sina mwana wa Mary Juma, simfahamu mimi.
But I don't, there is no child of Mary.
Hata yeye amesema wewe ndio ulitulea Voi wewe.
And he said, you're the one who brought us up since when I had not married.
Basi wakati huo ni kijana sijaoa, lakini huyo mama amependa Mungu.
But that mother really loves God.
Tumulilie Mungu wa baba missionary mama, asemaye hasahau kazi ya mtu.
Let's cry to the God of our founder, who says he doesn't forsake anybody's work.
Wapo Mungu amemwekea siku amfufue, sijui ni stroke, ati sukari, sijui pressure, yote hayo ni kazi ya shetani.
Even let God resurrect him. I don't know if it's stroke or diabetes or pressure. All those are the signs of the devil.
Bwana Yesu alidhihirishwa na kuziharibu kazi za pepo.
The Lord Jesus is manifested and destroyed the work of the devil.
Tumuombeni Mungu wetu, kila kazi za shetani ndani ya mwili wa mama yule, Mungu aziharibu kazi hizo, amfufue kichwani mwake, tumboni mwake, kila aliyo tumboni mwake, kichwani mwake.
Let's pray to our God. Every works of the devil in that body, for God to destroy all those works and resurrect her in her head, in her tummy, and everything that is in her head.
Bwana aliye ufufuo, Bwana Yesu aliyefufua Lazaro, ameoza siku ya nne ananuka.
The Lord is the resurrection. The Lord Jesus who resurrected Lazarus, who had decayed under the fourth day, he has not decayed like Lazarus.
Yule hajaoza kupita Lazaro, bado yeye anapumua.
She's still breathing.
Mama yule Mary zaidi ya Lazaro.
And she's more than Lazarus.
Mungu wa mwanzilishi aliye ufufuo,
God of our founder, who is the resurrection, to have mercy on that mother by his great mercies.
arehemu mama yule kwa rehema zake nyingi, maana yeye alisema hapendezi na mwanadamu kuteseka, ajapohuzunisha anarehemu.
Because he said, he is not pleased when one suffers. When he grieves, he has compassion.
Tumsihi Mungu.
Let's beseech God.
Wewe ulisema hupendezi na mwanadamu kuteseka, tena ulisema ujapohuzunisha unarehemu.
You said you do not afflict willingly. And you said when you grieve, then you have compassion.
Tunakusihi rehema zako zimshukie Mama Mary Juma kule alikolazwa.
And we ask for your mercies. Let them come to Mama Mary, where she is admitted.
Wataalamu wamefika mwisho, wamesema, wameambia watoto tumefika mwisho sisi, akili zetu zimefika mwisho, tunangoja muujiza.
All the experts have come to an end. And they said we've come to an end of it. Our understandings have come to an end. We are waiting for miracles.
Haya, tumuombeeni sasa.
Now let's pray to God.
Yesu aliye ufufuo, Bwana Yesu aliye ufufuo, aliyeinua Lazaro, ameoza, ni siku ya nne, ananuka.
Jesus Christ is the resurrection. Jesus Christ is the resurrection. Who raised Lazarus? He had decayed. It's the fourth day. And he was stinking.
Wakasema ananuka, yule hajakuwa kama Lazaro.
And they said he's stinking. And she's not like Lazarus.
Bwana aponye kila kuoza kichwani mwake, tumboni mwake, na kila uharibifu Bwana asamehe, aponye kwa rehema zake.
The Lord Jesus to destroy any decay in her head and any destruction to be healed by his mercies.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hilo tuliombeni tena sana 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 sana,
Let's pray for that diligently.
na Mungu afanikishe mkutano wetu hapa sasa kwa kufanikisha watu wake.
And God to prosper our Easter crusade by prospering his people, prospering our crusade.
Fanikisha mkutano Mungu wetu. Mwezi ni huu tu umebaki.
This is our only month remaining.
Bwana afanikishe mkutano huu.
Let God prosper the crusade.
Haleluya, kwa kufanikisha watu wake.
Hallelujah. By prospering his people.
Tena atuokoe na kila neno lisilofaa.
And to save us from all not worthy.
Vita vilivyo huko Iran
All the fights in Iran and Israel.
na Israeli, Bwana wapatanishe wakubwa huko, wapatanishwe, vikome vita hivyo, iwe amani duniani.
The Lord to make them to come to a consensus. Let them come to the consensus. And let there be peace in the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tumewekwa tuombe, tuombe wapatanishwe wakubwa huko,
We've been placed so that we pray, so that there is an agreement with those people.
waliketishwa katika mamlaka hayo na Mungu.
They were put in the dominion by the Lord Jesus.
Lile ambalo wanazozana nalo wapatanishwe, maana wanaoumia ni raia wasio na hatia.
So whatever they are not agreeing on, let them agree. Because it's the citizens who are getting hurt.
Wakuu wao wana njia za kujikinga, wana mahali pa kujificha.
All the leaders have ways to secure themselves. They have a place to hide.
Wanaoumia ni raia.
And those who are suffering are the citizens.
Mungu arehemu, patanishe wakuu wao, vita hivyo vikaishe duniani.
May the God have compassion and make the leaders so that the fights are all gone.
Sisi sote ni wana wa Mungu, tuliandikiwa kupendana.
We are all children of God. We are taught to love one another.
Yesu akasema mpendane, amri mpya nawaachia mpendane, kama mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Jesus Christ said we love. And he's giving us the commandment to love one another. As I loved you, then you love one another.
Tumewekwa chini ya jua tupendane, si kuuana, si kupigana.
We've been put under the sun to love one another and not kill one another.
Mungu apatanishe wakuu wa nchi hizo.
Let the Lord make those leaders come to an agreement.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama Mary Juma tumuombeeni Mungu arehemu.
Let's pray for Mama Mary Juma.
Na waomba tugeuke polepole tumuombeni Mungu wetu jamani.
Let's turn and pray to our God.
Amen.
Amen.
Tunaamini Mungu wetu amesikia.
We believe that our God has heard.
Amesikia.
He has heard.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand.
Tunapopiga magoti popote pale tunaombea Mungu afanikishe mkutano.
As we kneel and pray, let's pray to God to prosper the crusade.
Hallelujah.
Hallelujah.
Funge macho.
Let's close our eyes.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
And one brother to close with a word of prayer.
Nakushukuru Mungu wetu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary, Mungu wa kazi katika mtumishi wako Bwana. Na kushukuru kwa ajili ya jioni ya kipekee ambayo Mungu wetu umeweza kutuajalia kuwa mbele za mtumishi wako e Bwana. Asante kwa ajili ya upendo wako kutupenda sisi waja wako na kutukumbusha kila siku baada ya siku ili tuenende kama mapenzi yako yalivyo. Memtumia mtumishi wako Baba Mtakatifu uliye juu mbinguni kwa ajili yetu. Mempa maneno yaliyo mengi akijishuhudia yeye mwenyewe. E Mungu, nenda ukapate kumbariki katika viwango tofauti tofauti. Nenda ukapate kuwa pamoja naye, yeye pamoja na familia yake. Usiache, usipungukie, maana hao pia ni wanadamu. Anatutakia sisi mema ili tufikirie matamanio yetu, basi usimpungukie ndani ya maishani mwake. Nenda ukapate kumjaza zaidi siku baada ya siku mafunuo yaliyo mengi kwa ajili yetu, tukapate kutoka sehemu zile ambazo hakika si mapenzi yetu kukaa hapo, lakini tunatamani tuingie katika mji ambao unatamanika. E Bwana, asante mwana wa Mungu aliye juu kwa ajili hayo yote hatungeyasikia, ni kwa ajili ya kumuinua mtumishi wako Mishina Mzee Elisha. Usiache nyumba hiyo pia vile vile, wabariki kuliko mdogo kuliko mkubwa, asiwapungukie. Nenda kapate kuwa pamoja nao siku baada ya siku, maana kwa ajili ya nyumba hiyo tunaona mema, tunaona uhai ukiongezeka siku baada ya siku. Asante mwana wa Mungu aliye hai, nikijua hakika katika yote ambayo mtumishi wako ameweza kunena, mwana wa Mungu, naamini umesikia maombi yake pamoja na kanisa lako umelisikia kwa ajili ya wengi wakapata amani na kupokea uzima. Asante mwana wa Mungu aliye juu, nikijua hakika hakuna ombi hata moja ambalo hujasikia. E Mungu wetu, umesikia. Naamini mwana wa Mungu utaenda kutekeleza yote ambayo Bwana tumekulilia katika jioni ya leo tukiwa mbele za mtumishi wako. Naamini yote umeyasikia, nikiamini hakika tunatarajia mapokeo, tunatarajia shuhuda zilizo nyingi kwa ajili umesikia, na Bwana naamini utatekeleza kama vile ambavyo tumetaka kutoka kwako. Tumeanza ibada hii mikononi mwako na hivi tunairudisha tena mikononi mwako. Utufumue kwa amani, utuongoze mahali kokote kunaenda, mwana wa Mungu, ukapate tufikisha majumbani kwetu kwa amani, tukijua hakika kwa sababu umesikia mtumishi wako yote ambayo Bwana tumesikia kutoka kwako. Bwana utatupa nguvu ya kutekeleza ili tukapate kufikiria matamanio yetu. Asante mwana wa Mungu aliye juu, nikijua hakika utatufumua kwa amani, amani yako itakuwa juu yetu sisi sote, kapate kutuajalia kutafakari yote ambayo Bwana umempa mtumishi wako kuzungumza. Naamini umesikia na kisha umetenda, kwa sababu kutenda kutimiza hiyo ni kazi yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Mungu wetu. Asante. Mungu wa mwanzilishi atubariki sana sana sana.
May God of our founder bless us so much.
Amen.
Amen.